Part of the problem in the Congo is that from the days of Mobutu, they refused to recognize that the Banyamulenge are Congolese.
Wakati ambapo utulivu katika mashariki mwa Kongo unaendelea kuvurugika kutokana na kile ambacho kimetokea, kundi la M23 kushikilia udhibiti wa mji wa Goma, na lilikuwa limeahidi kuendelea kuchukua maeneo Bukavu na baadaye kuelekea Kinshasa. Tumekuwa tukisikia hotuba za viongozi wa zamani ambazo walizungumzia kuhusiana na mgogoro huo wa Eastern Congo, wa mashariki ya Kongo. Moja kati ya hayo ni ya hotuba ya mwaka 1996 yake Nyerere ambayo nimekuwekea hapa na ambayo alielezea kuhusiana na Banyamulenge kwamba ni watu wa Kongo na mambo kama hayo. Sasa mwingine ambaye speech yake ina trend sasa hivi ni rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki. Sasa yeye alizungumza pia kwa sababu alihusika katika usuluhishi wa migogoro kati ya Rwanda na DRC kwa sababu imekuwepo kwa muda mrefu, na rais mbalimbali wa DRC akiwemo Kabila na wengine walihusika katika mazungumzo hayo. Sasa SABC News, hawa ni shirika la utangazaji la serikali la Afrika Kusini, wameweka hii speech ya Thabo Mbeki ambayo imeangaliwa sana pia YouTube, akizungumzia, hii ilikuwa ni hotuba yake ya mwaka jana, akizungumzia kuhusiana na haya mambo ya mashariki mwa Kongo. Sasa nimeona pia ni kutafsiria ili uweze kusikia mambo ya msingi sana aliyozungumza Thabo Mbeki. Wao wenyewe kwenye description wameandika, wakati vita vya maneno kuhusu hali ya sasa ya DRC vikiendelea, hebu turejee aliyosema rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki mwaka jana. Sasa nanukuu kila neno alilosema Thabo Mbeki. Alisema, tumekuwa tukijadili kuhusu eneo la maziwa makuu kuelekea mashariki mwa Kongo. Tatizo lililopo Kongo halijapatiwa suluhisho hadi leo. Ninapozungumzia DRC tunarudi kwenye suala la NDR niliyokuwa nikilitaja. Kama unavyojua, sehemu ya wakazi wa mashariki mwa Kongo ni wasemaji wa Kinyarwanda, yani Banyamulenge. Sehemu ya tatizo la Kongo ni kwamba tangu enzi za Mobutu, serikali ilikataa kutambua kuwa Banyamulenge ni raia wa Kongo. Wanaweza kuwa ni wazungumzaji wa Kinyarwanda, lakini hawa ni wa Kongo. Ni jukumu la serikali yoyote ile iliyo Kinshasa kuwahudumia watu hawa kama sehemu ya raia wake wengine wote. Lakini unakumbuka kilichotokea wakati wa utawala wa Mobutu. Alichukua msimamo kwamba hawa ni wageni. Ni sawa na Afrika Kusini kusema kuwa watu wanaozungumza Kitswana huko kaskazini magharibi si wa Afrika Kusini na kwamba wanapaswa kwenda Botswana. Hali kama hiyo ilitokea Kongo, ambapo kundi la Maimai liliibuka mashariki mwa nchi. Maimai waliwalenga hasa Banyamulenge kwa lengo la kuwafukuza kutoka Kongo na kuwapeleka Rwanda. Lakini nasema kwamba ni jukumu la serikali kuu ya Kongo kuwahudumia hawa watu kwa sababu ni raia wa Kongo, si Wanyarwanda, ni Wakongo wanaozungumza Kinyarwanda. Hili ndilo tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni kwamba serikali ya Kinshasa haina ushawishi wa kiutawala mashariki mwa nchi. Kwa hivyo kuna sehemu ya nchi ambayo ina uzoefu mdogo sana wa kutawaliwa na serikali kuu ya Kinshasa. Nchi ni kubwa sana hii, na hivyo kuwa na serikali dhaifu, kukosekana kwa udhibiti wa serikali mashariki mwa Kongo kunaruhusu vikundi vingine kuibuka na kuchukua mamlaka. Umeiona M23? Huwezi kupuuza jambo la M23 kama serikali ya Kongo, isipokuwa tu serikali ya Kongo iseme wazi kuwa italinda Banyamulenge kwa sababu ni raia wa Kongo. Ikiwa hawatasema hivyo na wakaruhusu watu wengine kuwatendea Banyamulenge watakavyo, basi M23 itaendelea kuwepo kwa sababu watajihami ili kujilinda. Hili ni tatizo lile lile katika Kivu, udhibiti dhaifu wa serikali, na tatizo hili linajitokeza hadi Ituri na maeneo mengine. Tulijadili hilo na Rais Joseph Kabila. Ni jukumu lako kuwahudumia hawa watu wa mashariki. Unakumbuka wakati wa mazungumzo huko Sun City, kulikuwa na vikundi vitatu vya waasi: kikundi cha waasi wa serikali, kikundi cha waasi wa Bemba na kikundi cha tatu kilichoongozwa na wakili ambacho kilikuwa kinawakilisha Banyamulenge. Kwa hivyo nasema ndugu yangu, tunachohitaji kufanya kuhusu mashariki mwa Kongo ni Rais Tshisekedi aseme wazi kwa kila mtu, mimi ni rais wa Kongo na mimi ni rais wa watu wote Kongo, wakiwemo Banyamulenge. Serikali ya Kinshasa inapaswa kufanya kila iwezalo kuboresha uwezo wake wa kutawala sehemu ya mashariki ya Kongo.
Jambo jingine tulilolifanya katika muktadha huu ni kuwaleta pamoja Rais Kabila na Rais Paul Kagame na kuwaambia kwamba wanapaswa kudhibiti uhusiano wao kwa njia fulani. Kwa sababu kama unavyojua, sehemu ya tatizo ni kwamba wale waliohusika katika mauaji ya kimbari Rwanda walikimbilia mashariki mwa Kongo. Na hivyo watu wa Rwanda wanasema hawa mnaowakaribisha ndio waliotaka kutuua, na hakika walituua na bado wanataka kutuua. Sasa uhusiano huu utatawaliwaje? Kwa hiyo tulijadiliana kuhusu makubaliano, au niseme wao walijadiliana kuhusu jinsi ya kushirikiana, kwa sababu huwezi kuwatenganisha Rwanda na DRC. Walikubaliana, lakini makubaliano hayo nadhani yalikufa njiani. Hata hivyo tunahitaji hilo, tunahitaji mchakato huo. Kama nilivyosema, serikali ya Kongo inapaswa kudhibiti eneo lote la mashariki mwa nchi. Kisha tunahitaji makubaliano kati ya DRC, Uganda na Rwanda, hasa kudhibiti mahusiano kati ya nchi hizo tatu. Nadhani haya ndio tunayohitaji ili kutatua tatizo la mashariki mwa Kongo. Sasa hayo ni maneno ya Thabo Mbeki, rais wa zamani wa Afrika Kusini, kuhusiana na swala hili la mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.